Kwa nini tuwafikie watoto? Kwa nini tuwafikie watoto? Kuna umuhimu gani? Kwa nini tusiwasubiri tu ya kwamba watoto wakishakuwa wakiwa watu wakubwa ndio tuwafikie? Kwa nini tuwafikie watoto wakiwa watoto, wakiwa wadogo? Kwa nini? Kuna umuhimu gani? Hebu darasa, hebu tufikirie kwa nini tuwafikie watoto? Hata wale, yani siongelei watoto wa imani nyingine tu, hata wale wa Kristo. Kwa nini tuwafikie wakiwa watoto? Na tunaposema kuwafikia, maana yake hii neno kuwafikia maana yake kuambia habari za Yesu, kuwafundisha kuhusu imani, kuambia habari za Yesu. Kwa nini tuwafikie watoto? Kwa nini tuwaambie habari za Yesu? Kwa nini tuwekeze kwa watoto? Kwa nini tuwaambie habari za Mungu tunayemwamini? Kuna umuhimu gani? Tiduli.
Kwa sababu ambayo ninayoiona mimi ya kuwafikia watoto ambao ni muhimu ni kwa sababu kwamba mtoto anapofika umri wa kujitambua kwamba ukimwambia hichi ache, hiki fanya, ana uwezo wa kuelewa, ina maana tayari anahesabiwa dhambi. Kwa hiyo kama akifanya baya ana uwezo wa kuhesabiwa baya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwafikia watoto kwa sababu wale ambao wanaojitambua wanaelewa hili baya, ukimwambia acha ataacha, ukimwambia hili fanya anafanya. Lazima tuwafikie kwa sababu tayari ni umri ambao wanahesabiwa dhambi. Kwa hiyo tukiwaacha watoto ina maana kwamba ikatokea tu labda mtoto tu, natolea mfano, yani ikatokea tu mtoto labda akafariki yule mtoto. Sasa unategemea kwamba huyu hapa ataenda mbinguni? Hataenda kwa sababu tayari alishafikia umri wa kufanyaje? Wa kujitambua. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwafikia watoto kwa sababu nao pia wanahitajika kumjua Yesu.
Vizuri sana. Mwingine? Tusikie kutoka kwa mama hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo umuhimu wa kuwafikia watoto ina maana tunaenda kupanda mbegu, kama kuwatengenezea njia ambayo hiyo njia atakuwa nayo mpaka atakapokuja kuwa mzee, na kadri atakavyoenda kukua na yeye mwenyewe atakuwa anarithisha sasa kwa wengine. Kwa hiyo ina maana kitu tunachokipanda kwa mtoto ina maana ni kama mbegu ambayo na yenyewe pia inaweza ikazaa matunda ambayo atakuwa ni mazuri mpaka uzee wake na wajukuu wake na watoto wake pia na wenyewe wataendelea kukaa katika ile njia iliyo njema.
Kwa hiyo tunawekeza njia iliyo njema ndani ya watoto, na hapa amesema kwamba kwa sababu watoto wamepotea. Kwa hiyo tusipowapa Injili, maana yake kama amejua wema na mema na mabaya, maana yake amepotea, anaweza akaenda jehanamu, si ndivyo? Daudi, David.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye, kama alivyosema mwalimu, kwenye psychology, wakati mtoto anapoanza kukua, maanake chochote ambacho unamwambia waga hakitoki. Maanake unapomwambia mtoto kwamba hii ni moja, ataenda nayo hadi ukubwani, anajua hii ni moja, hii ni moja. Na ndio maana wenzetu Waislamu wanajitahidi sana kuwahi huko chini kabisa kwenye msingi, yani kwamba mtoto huyu tukimwambia hiki ni hiki, hata kama ni cha uongo atakishika tu hadi ukubwa wake, atang'ang'ania kile kile. Kwa hiyo unapomwanzishia mtoto ule msingi mzuri kwa kumwambia kwamba Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa, ndio maana hata Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa sababu unaona alivyokuwa wale watu wenyewe walikuwa wamefocus kwa watu wazima. Lakini Yesu anawakumbusha kwamba sio nyie tu niliokuja kwa ajili yenu, lakini pia hata kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu alijua ukiwekeza kwa mtoto maana yake umewekeza kwa kizazi kinachokuja. Amen.
Okay, kwa hiyo anachosema ni kwamba tumeona ametoa mfano mzuri, anasema kwamba kile unachoweka ndani ya mtoto hicho ndicho anachokishika tangia akiwa mdogo, sababu wanasema fahamu au mtoto anapozaliwa ubongo wake unakuwa kama karatasi nyeupe, nyeupe kuliko hii, maana hii ina mistari, maana yake nyeupe. Kwa hivyo kile unachokiandika hicho ndicho kinachokuwepo kwenye ubongo wa huyo mtoto, anakuwa nacho. Na ndio maana yule amesema, au Biblia inasema mlee mtoto kwa njia impasayo, hatoiacha hata akiwa mzee. Hata anaweza akafikia sehemu kaona kama amekegeuka vile, amekuwa sio mzuri, lakini kama ulipandikiza ile mbegu bado inakuwepo Na ni rahisi sana baadaye unaona huyo mtoto anamrudia Yesu, sababu lipo, hata kama ataliweka kwenye fahamu upande ule mwingine kwa nyuma, lakini halijafutika, lipo tu. Kwa hivyo kwenye akili zake tunaweza kumpandikizia yaliyo mema, kwa sababu usipopanda lile shamba la ubongo wake halikai wazi. Tusipopandikiza mambo ya Mungu, ulimwengu upo kwa ajili ya kupandikiza mambo ya kiulimwengu. Na hasa kwa nyakati hizo tunazoishi, kuna simu, kuna internet, kuna mambo mengi. Kwa hivyo mtoto unakuta ya kwamba tusipopandikiza neno la Mungu na mambo ya kimungu ndani yake, dunia ipo kwa ajili ya kupandikiza mambo. Kwa hivyo badala ya kuacha dunia ndio ijaze makaratasi au iwe ubongo ulio plain, tujaze neno la Mungu, tujaze wema wa Mungu, tuambie habari za Yesu. Kuna mwingine ambaye ana kitu cha tofauti? Kwa nini tuwafikie watoto?
Asante. Mimi naweza nikasema kitu kingine, sababu muhimu sana kuwafikia watoto. Kwa mimi ninavyofikiri, mtoto ana vitu vitatu. Kwanza, mtoto anasikia, lakini huyu mtoto anaelewa. Na cha tatu, mtoto anakalili. Mtoto anapokuwa mdogo, na sio mdogo tu, hata mtoto mchanga anapokuwa tumboni, watu wanasema yule mtoto anasikia, unaweza ukamsemesha. Sasa kama mtoto huyu ana vitu vitatu hivi ni muhimu kwa moyo wake. Mimi naweza nikasema kitu kingine, mtoto mdogo ni kama shamba ambalo limelimwa, halijapandwa kitu chochote. Sasa yule mtoto anapozaliwa tu, sasa anaanza kupokea chochote ambacho wewe utakifanya au kuanza kumfundisha yule mtoto kinaota, kwa sababu tayari ni shamba ambalo lina rutuba, ni shamba ambalo liko tayari kupokea na kitu chochote. Ndio maana mtoto anapofikia umri fulani, chochote utakachokifanya wewe, vile unavyomtukana, neno lolote utakaloanza kumtukana na yeye atalisema. Kwa nini? Ni shamba lile ambalo tayari lina rutuba sana, na rutuba yake ukiweka mbegu yoyote inakuwa kwa haraka sana.
Ninaota kwa haraka.
Kwa hiyo nafikiri tunafanya hivi kwa hawa watoto kwa sababu tutambue kwamba mtoto anasikia, anaelewa na anakalili. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuwekeze kwa hawa watoto wadogo sana.
Kwa hivyo watoto ni kama, yani brain zao au maisha yao ni kama udongo au shamba ambalo lipo tayari kwa ajili ya kupokea. Mtu mzima tayari ni shamba ambalo limelimwa, limepitia mambo ya haya, limelimwa mpaka halina rutuba yani. Hata ukitia mbegu huna uhakika itaota au haioti. Lakini mtoto tayari yani ni ile rutuba ambayo wakati mwingine mpaka unaona wale wadudu wanaoonyeshanga yani kwamba kuna yani ukiangalia ni jeusi, yani maana yake uko tayari yani kwa ajili ya kupokea. Ndivyo watoto walivyo. Sasa unaona jinsi gani kanisa tunakosea, ya kwamba ile mbegu ya neno la Mungu sisi tunatafuta kupandikiza kwenye hili shamba limelimwa mambo ya saikolojia, limelimwa hesabu, limelimwa sayansi, biology na kila kitu, yani limelimwa na vitu vingi ya makorokoro tele yamepandikizwa mle, imani za kila aina. Lakini hawa watoto tunasema kwamba hawa kwa habari ya wokovu kwanza tusubiri wakuakue. Ukifikia kwenye 10 na ngapi tunaweza kuambia habari za Yesu. Sasa hivi hawaelewi. Sasa hivi hawaelewi. Unaona jinsi gani dunia inakuwa na hekima kuliko wana wa Mungu. Kwa sababu dunia, kwa nini hatusemi ya kwamba huyu mtoto afike miaka 10 ndio tumpeleke chekechea? Kwa sababu dunia, yani dunia kawaida tunajua, ulimwengu unajua kwamba mtoto ni mzuri akiwa mdogo ndio rotuba na ndio rahisi kumpandikiza vitu. Wakati mwingine wanapandikizwa. Juzi nilikuwa namfundisha Promise, anafanya amefikia sasa yuko la tatu, ameanza wiki hii ameanza kusoma somo la division. Sawa? Hesabu za division. Sasa namfundisha na shangaa anavyozifanya, yani multiplication table. Walipoingia chekechea tu wakaanza chekechea ile ya kwanza, wanaanza multiplication table number 1. Haelewi multiplication sababu hata multiplication zenyewe wamekuja kuzianza darasa hilo hilo la tatu.
Lakini wameanza kila wanapokwenda chekechea ya kwanza multiplication number 1 kwa Korea kule, halafu wanakuja chekechea nani mwaka wa pili multiplication table number 2, wanaenda hivyo hivyo mpaka wanafikia 3, washafikia, alikuwa kishafikia multiplication table number 13. Sasa hebu fikiria, hajui multiplication ndio nini, lakini anakalili tu table number 1 2 3 9, na wanakifika tu yani ile nini wanaita nini hii asubuhi assembly, asebo, wakifika assembly, wakifika tu kwanza wanafanya nani table. Kwa hivyo watasema 1 2 3 9 9 9, yani na hawaelewi maana hawajui multiplication nini. Lakini sasa hivi ninamfundisha hesabu za division, subdivision ni ile ile multiplication. Nashangaa yani anavyozielewa kwa sababu anakuja anafanya kwa mfano anachukua 2 divide by 42. Anakuja ananiambia kwenye table number 2 ni ipi naweza multiplication nikapata 4. Anasema ni 2. 2 times 2 4. Kwa hivyo anakuja hapa anafanya 4. Anasema kwa hivyo imeisha, anakuja hapa. Table number 2, table number 2 ni ipi nikimfanya multiplication napata 2 ni 1. Anakuja hapa anafanya hiyo. Anapata kitu ambacho amefundishwa yuko chekechea. Multiplication ndio sasa hivi anazitumia. Unaona vipi ulimwengu unaelewa ya kwamba mtoto ukiwekeza kitu ndani yake. Lakini sisi kama kanisa tunasema huyu bado huyu mambo ya Yesu hayaelewi, hebu mpaka afike kwenye miaka 7, miaka ngapi? Kumbe wakati huo umeshachelewa sana. Yaani tayari washapandikizwa, hapo ndio unakuta kwamba wanapandikizwa vitu vingine. Tunachelewa kuambia habari za Yesu. Na hasa niseme ya kwamba kanisa tunajitahidi sana kuwafundisha Biblia. Kuwafundisha watoto Biblia hata kama wako wadogo. Lakini kuwafundisha wokovu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ambayo ndio inapaswa kuwa step number 1. Si ndio? Ndio inapaswa kuwa nini? Step number 1. Hayo mengine yafate. Kwanza ampokee Yesu, hata kama haelewi, kama multiplication 1 time 2, haya sema. Mradi ameanza kusema, mimi nitamtumbisha tu. Yaani mtoto ameanza kusema, anaweza kukili, nitamtumbisha, halafu atakuja kuelewa baadaye kilichofanyika. Nitamkumbusha tena na tena kama wanavyokumbushwa sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu ukisema ya kwamba mpaka aelewe ndio nani, unajuaje kama atafikia wakati huo? Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo kuna faida nyingi sana kama alivyoelezea, nilikuwa nafafanua pointi yake. Lakini tuende kwenye point number 1. Kwa nini au umuhimu wa kuwafikia watoto? Ya kwanza kabisa ni kwamba huduma kwa watoto ni amri ya Mungu. Huduma kwa watoto ni amri ya Mungu. Ni amri ya Mungu. Ni amri ya Mungu. Sasa maana ya amri ni nini? Ukipewa amri, je, una option? Una option ni nini kwa Kiswahili? Chaguo. Chaguo. Amri ina chaguo. Eti ukiamrishwa amri kwamba simama ni kusimama. Wanasema ukiambiwa simama unasimama, maswali baadaye. Maana ni amri. Baadaye ndio utauliza, kwa nini umeniambia nisimame? Lakini tayari ushasimama, sio umeketi alafu kwa nini nisimame? Amri ni kwamba unafanya, baadaye ndio uulize maswali. Maana yake ni amri ya Mungu. Yaani Mungu hatupi nani kama advice ya kwamba unajua ni vizuri tuwafundishe watoto, ukiona ni vema uwafundishe. Hapana, ni amri Mungu ametuamrisha tuwafundishe watoto. Ni amri ya Mungu. Na tuanze kwa vitabu vya Agano la Kale. Tuanze na vitabu vya Musa. Mnakumbuka vitabu vya Musa?
Ndio nimewafundisha hapa hapa nani? Mapitio ya Biblia. Vitabu vya Musa vingapi? Vitano. Jina lingine vya vitabu vya Musa? Vitabu vya sheria. Jina lingine? Torati. Jina lingine? Ukalitafuta kwa muda wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitabu vya Musa, yani kwamba tunaweza hayo ni mambo ya Agano Jipya. Hapana. Yaani tangia mwanzo kabisa, tangu kwenye vitabu vya Musa, Mungu aliamrisha ya kwamba watoto tuwafundishe, ya kwamba ni amri ya Mungu watoto wafikiwe na neno la Mungu, watoto waambiwe habari za Mungu. Katika kitabu cha Kutoka, Bwana alimwambia Musa awaagize watu waishike Pasaka. Walitakiwa kuwasimulia watoto wao kuhusu ulinzi wa Mungu kwa familia zao wakati walipokuwa watumwa huko Misri. Tusome kitabu cha Kutoka. Mmoja tusomee Kutoka 12:26, mwingine atusomee Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na 7. Kumbukumbu la Torati 6 na 7, Kutoka 12:26, Ndiyo.
12:26.
Ehe, na Kumbukumbu la Torati ngapi? 6 6 mstari wa 6 na 7. 6 hadi 7.
Kutoka 12:26
Anasoma huyu hapa mwenye maiki. Samahani. Au mpe, haya chukua.
inasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitaka hiyo 26 ambayo inasema kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza. Yaani hapa ni Mungu anawaambia wana wa Israeli. Kwanza amewaagiza ya kwamba Pasaka wawe wanaifanya kila mwaka mara moja. Sawa, Pasaka. Na Pasaka ilikuwa inamaanisha nini? Tulijifunza, si ndivyo? Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kukumbuka ule usiku ambao Mungu aliwaokoa wana wa Israeli na kupiga wa Misri kwa pigo kubwa ambalo lilikuwa la 10 la kuua vitu vyote vya wazaliwa wa kwanza, wa wanyama, wa wanadamu wote. Kwa hivyo Mungu aliwaagiza ya kwamba wawe wanafanya, wanairudia au wanaikumbuka ile Pasaka kila mwaka. Sasa nawaambia itafikia sehemu lazima watoto watauliza, he, maana ya hii ni nini? Sababu ni mambo ya ajabu, wanachinja mnyama, halafu wanakula nyama huku wamesimama, hakuna kukaa, halafu wanakula na majani yale machungu wanakula. Sasa watoto lazima watauliza, kwani hichi ni nini? Anawaambia ndipo itakapokuwa watakapowauliza mtawaambia ya kwamba hivi ndivyo Bwana. Maana yake mtawaambia uweza wa Mungu, jinsi Mungu alivyotupigania, jinsi Mungu alivyofanya. Kwa hivyo Mungu aliwaamurisha ya kwamba ni lazima wafundishe watoto kuhusu historia yao na Mungu, walikotoka na Mungu. Sasa kitu cha kwanza ambacho natamani tukiangalia hapa ni kwamba Mungu mara zote kuna kitu kinaitwa mpango wa Mungu tangia mwanzo. Halafu kuna jambo lingine linatokea ambayo kuna ile tunasema perfect will, sawa eh? Mapenzi kamili ya Mungu, si ndivyo eh? Mapenzi kamili ya Mungu. Ya kwamba mapenzi kamili ya Mungu tangia mwanzo yalikuwa ni nini? Alafu dhambi inapoingia na matakwa ya wanadamu yanapoingilia kati, kuna mapenzi yanaitwa mapenzi ya kuruhusu. Mungu anaruhusu, anakuruhusu ili mapenzi yako yatimie, si ndio eh?
Kwa hiyo tangia mwanzo mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu ni kwamba watoto walitakiwa wafundishwe na familia, wafundishwe nyumbani. Hayo ndio yalikuwa kusudi la Mungu tangia mwanzo. Na tutaangalia hata andiko ambalo wamelisoma hapa dada, ile Mithali 22:6 inasema mlee mtoto. Wanaolea mtoto ni nani? Ni nyumbani, familia. Kwa hivyo yani mlee mtoto, maana yake kusudio la Mungu tangia mwanzo, mpango wa Mungu tangia mwanzo ilikuwa ni watoto, wazazi ndio wawafundishe watoto nyumbani. Kwa sababu tunasema ya kwamba mtu anapokea sana anapofundishwa na yule anayempenda. Mtoto anapokea sana anapofundishwa na yule anayempenda. Nani anayempenda mtoto kuliko mzazi wake? Mwalimu wa Sunday school anampenda, lakini upendo wake hauwezi kufikia mama na baba. Na kwa hivyo mtoto kama ile nguvu ikiwekezwa kwa wazazi kwa ajili ya kuwafundisha watoto nyumbani, utashangaa ya kwamba watoto watapokea zaidi kuliko jinsi wanavyopokea kanisani. Lakini sasa mara nyingi watu ambao Mungu amewapa kazi au jukumu la kufanya, wanapokosa kulifanya, Mungu anainua wengine kwa ajili ya kufanya. Si ndivyo eh? Tuliona ya kwamba Mungu aliwachagua wana wa Israeli kwa ajili ya kumwakilisha kwa mataifa ili wapate kumjua Mungu wa kweli, si ndivyo eh? Lakini baadaye wana wa Israeli walipofeli, kilitokea nini? Mungu akachagua mataifa. Ndio maana tumechaguliwa leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote Mungu hawezi kukosa kutimiza kusudi lake, atatafuta njia nyingine. Kwa hivyo sasa tunapoona huduma za watoto zinapoinuka hivi makanisani, kanisa linafundisha watoto, watu wengine wanainuka kufundisha watoto, ni kwa sababu kuna failure. Yaani kuna sehemu ambao kuna watu ambao wamefeli, ambao ni wazazi. Wazazi hawana muda wa kufundisha watoto, kweli si kweli? Wako busy kufanya nini? Kutafuta maisha. Kutafuta maisha. Haya, wengine hao wazazi wao wenyewe wanahitaji kufundishwa. Watawafundisha nini watoto? Lakini angalia kusudi la Mungu tangia mwanzo lilikuwa watoto wafundishwe nyumbani. Watoto wafundishwe na wazee wao. Watoto waambiwe mambo ya Mungu, wawasimulie kule Mungu ametutoa, sababu kila mzazi ana shuhuda zake za jinsi Mungu amemtendea. Ya kwamba usituone hivi mwanangu, ilikuwa na hivi na hivi, Mungu alitufanyia hichi na hichi, akafanya hichi na hichi. Mtoto anapokea zaidi kwa sababu ni mzazi wake na anamwamini 100%. Yaani hakuna mtu ambaye mtoto anamwamini kama mzazi wake. Eh? Na lolote ambalo analolisema analiamini 100% yani. Na ndio maana tunaambiwa tuwe makini sana tunapoongea na watoto wetu. Sababu mtoto sisi ndio tunaowajenga, tunaowamold, ni kama matope, ni kama tope yani. Sisi ndio tunaotengeneza. Ukitaka kutengeneza mtoto mwoga, yani wewe anza kumwambia, yani anaogopa kila kitu. Na ukitaka kumtengeneza mtoto jasiri, yani anakuwa jasiri kweli kadri unavyomsifia. Mimi namwangaliaga mwanangu Alicia, sababu wanasema mtoto anapozaliwa hajui uoga, hajui kuogopa. Yaani mtoto akizaliwa hajui kuogopa, lakini anafundishwa. Yani sisi ndio tunawafundisha watoto kuogopa kabisa yani. Kwa hivyo akikutana na mzazi anaogopa mpaka giza, anaogopa giza, mtoto anakuwa anaogopa giza. Sasa yule mwanangu amezaliwa, kweli kuna watoto wengine wanazaliwa wakiwa na ujasiri fulani, yani ndio character yao ambao Mungu amewekea ndani yao. Kwa hivyo Alice amezaliwa, yani haogopi chochote, yani wanyama, wadudu, yani wewe anashika, anafanya nini. Na sisi hatukumuonyesha kuogopa. Kwa hiyo tukaendelea kama vile kumsifia mpaka leo hii haogopi yani wanyama, haogopi wadudu, tena anawapenda kweli kweli. Lakini hapo hapo nina mtoto wa ndugu yangu, wifi yangu, anaogopa kila kitu, yani akiona chura, akiona yani anaruka huyo, anaogopa giza. Anaogopa yani hawezi kulala peke yake, kwa sababu unaona vitu kama hivyo ni vile unavyowekeza kwa mtoto. Kadri unavyowekeza watoto tunawatengeneza. Yaani unavyomtengeneza mtoto ndivyo anavyokuwa. Unaona? Kwa hivyo Mungu alikusudia kwamba watoto wafundishwe na wazazi wao, wafundishwe na wazazi wao. Lakini pale ambapo familia zinapofeli kushika nafasi yao, hapo ndipo Mungu ameinua kanisa kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Sababu Mungu anawapenda watoto na hataki watoto wapotee.
Kwa hivyo hawezi kubali kwa sababu familia zimefeli basi kusiwepo na njia nyingine. Mara zote Mungu atatimiza njia, atatimiza kusudi lake, atafanya njia ili kusudi lake litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona hapa anawaambia kwamba watakapowauliza nini hichi, mbona tunafanya hivi, wapeni simulizi ya kwamba jinsi gani Mungu alivyofanya. Kwa hivyo inakuwa ni lesson, yani inakuwa kumbe kile kipindi Mungu hakutamani. Sasa tena unaweza kujiuliza Mungu alitaka nini? Kwa nini warudie tena Pasaka hii kila wakati irudiwe? Kumbe kusudi lake lilikuwa ni hili tu, kwa sababu kutakuwepo na watoto. Kwa hivyo wakifundishwa hawa, nao siku nyingine watakuwa ndio watu wazima, ndio wazazi na wana watoto. Nao wanafundisha, unaona wanavyoridhisha Wao wanaridhishwa hili, yani unakuwa ni urithi wa kizazi baada ya kizazi. Lakini leo hii unaweza kukuta mtoto hata hajui historia hata kidogo ya baba yake, mama yake, ilikuwaje, ilikuwaje. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu sisi hatuna Pasaka ambayo tunasherehekea Pasaka kama Pasaka ya Hawa, sawa eh? Lakini tuna Pasaka zetu za matendo ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu, ambayo tunaweza kuwasimulia watoto, kuwaonyesha nguvu na uweza wa Mungu, wema wa Mungu, upendo wa Mungu, na watoto wanaanza kumjua Mungu kwa njia nyingine yani. Kwa hivyo anawaambia kwamba watakapowauliza, anasema 24 anasema nanyi mtalitunza jambo hili kuwa amri kwako na kwa wanao milele. Amri, ndio maana ikasema ni amri. Itakuwa amri kwako na kwa wanao, ya kwamba itaendelea kufanyika kufanyika. Itakuwa hapo mtakapofikiria nchi hiyo, yani nchi ya Kanani, Bwana atakapowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushukia utumishi huo. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana ya utumishi huu kwenu, ndipo mtakapowaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana. Sasa watauliza Pasaka, Pasaka ndio nini? Kwa hiyo hapo inakuwa ni muda mzuri wa kuwafundisha watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atusomee Kumbukumbu la Torati. Tumesema tunaangalia vitu kuanzia Agano la Kale, Mungu ameamrisha kwenye tumeanza na vitabu vya Musa. Kumbukumbu la Torati 6:4, 6:6, 6 na 7.
Sawa. Tutakuwa tunafanya hivi. Mtu anayesoma inaenda na box yake. Alafu ukimaliza kusoma unaiweka huko. Kiacha hewani inachukua hewa. Mwalimu anaongea. Tafuteni.
Sawa.
Sawa sawa.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Nitaanza wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Wa 7. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Umesoma 6 na 7? Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
9 inasemaje tena?
9.
Soma 8 na 9.
Okay. Ya 8 nasema
Yaani hayo maneno ya Mungu.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Ya 9, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeliona hilo? Yaani anasema na maneno haya ninawaamuru leo. Umeona ni amri inaamrishwa ya kwamba nawaamuru leo ya kwamba yatakuwa katika moyo wako. Kwanza kabisa Daudi amesema ya kwamba kwa nini familia hazifundishi watoto? Kwa sababu zingine hizo familia zenyewe hawajui wafundishe nini. Wao wenyewe wanahitaji kufundishwa. Unaona hapo inasema yatakuwa moyoni mwako. Yaani yakishakuwa moyoni mwako, kilichomo kiujazacho moyo ndicho kimtokasho mtu. Kwa hivyo kwanza yamjaze huyo mtu, alafu ndio aweze kuwafundisha wengine, kuwafundisha watoto. Inasema yatakuwepo katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako tena kwa bidii.
Sasa utakuta kweli kwenye familia zingine tunafundisha watoto lakini sio kwa bidii. Kweli si kweli? Tunafundisha watoto lakini kwa kulegea leo, yani sio kwa bidii. Lakini Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kuwafundisha kwa bidii. Ukisema kwa bidii si tunaeleweka eh? Yaani ukiamua kufanya kitu kwa bidii utahakikisha ya kwamba yale matokeo uliyotegemea yametokea. Yaani maana yake ni kwa bidii, maana yake asubuhi, mchana, yani kila wakati unatamani, yani unatupia neno, unatupia neno, mnakula neno, unatupia, yani kila wakati, yani maneno ya Mungu, maneno ya Mungu. Yani utakuwa unatafuta kila chance. Kila swali anapokuuliza mtoto, yani kila nafasi unayoipata ya kuongea na mtoto inakuwa ni opportunity, ni fursa kwa ajili ya kuongea naye maneno ya Mungu. Hiyo ndio bidii, au sivyo wapendwa? Hapa Biblia inatuambia kwamba yafungwe. Anasema ya kwamba utanena naye kwa bidii. Na anaelezea hapo, mketipo mnaongea. Muondokapo, yani mko njiani bado unamwambia mambo ya Mungu. Inasema mlalapo, utembeapo njiani, ulalapo, uondokapo. Inasema ya kwamba mengine hata ikiwezekana yafunge kuwa, sio ikiwezekana, hiyo nimeongezea mimi, lakini nasema yafunge yawe dalili juu ya mikono yao. Mbona tunawafunga, sio tunawafunga, wanawafunga. Wanawafunga hilisi. Na waoni aibu, mtoto ana hilisi, mbona hawaonei aibu? Je, ukimfunga wa kwako, yani Mathayo ngapi inasema hivi na hivi, kwa nini uone aibu? Sina maana hiyo, kwa sababu unaweza ukamfunga hapa, lakini moyoni kama hujamfundisha alijakaa moyoni ni bure. Lakini sio mbaya pia.
Kwa hiyo mtoto anakariri.
Anakalili na ukimuuliza. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma tulikuwa tunafundisha watoto kuhusu wokovu na tulikuwa na beads, hizi beads ni nini? Kama changa zile za Kimasai lakini kubwa kama hizi, yes, kama hizi, kumbe ninazo hapa. Kama hizi hapa. Lakini sasa kile kikamba kina changa kama sita hivi, kuna ya red, blue, yellow, white, black na green. Na kila mojawapo inawakilisha kitu fulani. Kwa hivyo ni somo kuhusu wokovu. Ile nyeusi unaanzia pale, unamfundisha, unamuelezea, unaona nyeusi inawakilisha dhambi, kwamba wote tulikuwa tumekufa, maandiko, kwa mtu tulikuwa tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa hiyo tulikuwa tumetanganishwa. Mungu yeye ni nuru, yani giza inawakilisha shetani na mambo yake mabaya. Alafu inatoka hapo kuna nyeupe. Lakini ukimpokea Bwana Yesu, kuna nyekundu. Yesu, nyekundu ni damu ya Yesu. Alafu inaenda nyeupe, nyeupe kwamba ukioshwa, ukisafishwa unakuwa mweupe. Alafu kuna kijani kukulia wokovu, alafu kuna njano au ilikuwa kama gold ya kwamba utaenda mbinguni, kule kuna barabara za dhahabu. Yaani ukifunga hiyo kwa mtoto, tukawafunga tukawaambia hii itakusaidia hata mtu akikuuliza kwamba nini hicho umefunga, unaanza kumwambia, utakumbuka, hebu tujaribishane. Wanajaribishana na anasema, na kweli wengine walienda wanaulizwa kwani nini hicho, wakaanza kuhubiri. Unaona hapa inasema wafunge hata mikononi. Anasema nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako. Tuko wazuri sana kubandika mapicha mengine ya simba, mapicha sijui ya nini ya miji mkuu, mapicha ya nini, lakini neno la Mungu kwa nini hatubandiki? Inasema hata kwenye miimo ya nyumba, ya kwamba kila anakokwenda mtoto wa kitani hivi anaona, anakumbuka, linamkumbusha neno la Mungu, inamkumbusha neno la Mungu. Chumbani kwake kuna nini? Kuna nani? Vikaratasi vinavyoonyesha kuhusu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka watoto wafundishwe kuhusu yeye kila siku. Ikiwa wazazi watatoa mfano kwa watoto wao jinsi ya kumpenda na kumtegemea Mungu, basi watakuwa wametii Kumbukumbu la Torati 12, some 12 mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 6 na wa 7.
Kuna mic hapa, kuna mic hapa.
Kuna maiki huku.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wa 6 mpaka
Mpaka wa 7.
wa 7 inasema, Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu na ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumba mwenu.
Nafikiri nimekosea kuandika andiko hilo. Soma Kumbukumbu la Torati 4:9. 4:9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9 inasema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako,
Ehe. Bali wajulishe nani? Watoto wako. Ehe.
bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Endelea.
Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyie watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao.
Wakapate kuwafundisha na watoto wao. Kwa hivyo inasema ya kwamba kwa hiyo tukiwafundisha kwa bidii tutakuwa tumetii amri hizi ambazo Mungu anatoa ya kwamba lazima tuwaambie watoto habari zake, na hapo inasema na sio watoto tu. Kwa hivyo hata watoto wako wakishakuwa wameoa, usifikiri kwamba umepumzika na kwamba ulezi basi wameshaolewa basi. Hapo inasema watoto wako na watoto wa watoto wako. Kwa hivyo na wajukuu pia ni jukumu lako wewe kuwafundisha maneno ya Mungu. Maanake hakuna kuweka chini. Yaani hiyo ni huduma isiyokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa wazazi wamepewa amri ya kuwafundisha watoto wao kwa sababu watoto hupokea mafundisho ya Kikristo kwa ubora zaidi toka kwa wale wanaowapenda zaidi ambao ni wazazi wao. Kanisa husaidia watoto kwa kuongeza mafundisho ya Biblia yanayotolewa kwa watoto nyumbani kwao. Kumbe huduma hizi zingine za watoto, kwa mfano kama hii ya Overland, makanisani, Jumapili, Sunday school zile, kwa hivyo inapaswa kuwa ni nini? Ni nyongeza. Mungu atusaidie sana. Kwamba kumbe inapaswa kuwa ni nyongeza, yani wanaongezea tu, yani au wanakazia kile ambacho mtoto keshafundishwa kule nyumbani. Lakini ndivyo ilivyo, Mungu atusaidie. Ndivyo ilivyo kweli. Ni kinyume chake yani. Ni kinyume chake. Mtoto yani hajaambiwa chochote nyumbani, watoto wazazi, nendeni kanisani. Na hata kinani walimu wa Sunday school hata sijui wanafundisha nini hao watoto. Sio jukumu lao, wao wanakusaidia tu kuweka nyongeza. Yani ni kama vile yani ushapika, yani chakula tayari, yani una kila kitu, yani wanaongeza tu yani ile kautamu kawepo. Lakini sivyo ilivyo. Na unajua mara zote tunapoacha mwanadamu anapoliacha kusudi la Mungu kuna madhara yake. Kweli si kweli? Unakumbuka nani Yesu anawajibuje wanaposema ya kwamba wanapoelezea kuhusu kuoa wake wengi? Anasema kwamba haikuwa hivi tangia mwanzo. Si ndio? Haikuwa kusudi la Mungu tangia mwanzo. Vinginevyo angemuumbia Adamu maeva wawili au watatu au wanne. Kwa hivyo halikuwa kusudi la Mungu, lakini anasema kwa sababu ya ugumu wao akawaruhusu, haya oeni. Akamwambia haya waambie waoe. Lakini madhara yake tunayaona hatuyaoni. Mpaka leo hii tunatangaza kuna vita Israeli kwa sababu ya kile kilichotokea kwa Ibrahim alipojaribu kuliacha kusudi la Mungu na kujaribu kwenda kwa mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kwetu watoto, kwa nini tunaona watoto wanaharibikiwa, tunaona madhara mengi? Ni pale ambapo tumeliacha kusudi la Mungu. Na ndio maana tunatamani sana Namshukuru Mungu kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God sasa hivi mpaka wametoa vitabu vya kuwasaidia wazazi kwa ajili ya ibada za nyumbani ili waweze kuwafundisha watoto. Kwa sababu tusiporudi kwenye, tunaposema uamsho, tunataka uamsho ndani ya kanisa. Lazima tuamke kwenye maeneo yote yote, hata kuwafundisha watoto nyumbani, kuomba nao watoto nyumbani, watoto watumbishwe yani nyumbani. Yaani watumbishwe kumpokea Yesu. Mtoto aseme ya kwamba mimi nilitumbishwa na mama yangu, nilitumbishwa na baba na mama. Sio tuwasukumilie watoto kanisani, watoto kanisani, watoto huku, watoto huku. Mungu atusaidie sana. Okay, tumeangalia kutoka kwenye vitabu vya Torati au vitabu vya Musa. Hebu tuangalie kwenye vitabu vingine, tunaita kundi la vitabu, tunaita hekima. Mnakumbuka eh? Vitabu vya hekima navyo ni sasa Yoshua mwanangu Yoshua, Ruthu. Tulisema Yoshua, hekima au vinaitwa nini? Mashairi. Unanifanya ni nani? Unaniferisha yani. Vitabu vya hekima pia vinatoa ushauri kuhusu kulea mtoto. Andiko ambalo amelitaja mama pale, Mithali 22 mstari wa 6. Nayo inasemaje? Yaani hiyo isitoke kwenye nani yako, yani uelewe, yani mlee mtoto unavyotegea sasa. Tuseme kwa pamoja. Ehe. Tena Mithali ngapi? Aise, hatari kweli. Kabla tunyamaliza nitakuambia uiseme tena, wewe subiri tu. Hii ni huduma ya watoto, yani hilo ndio andiko kuu, yani lazima uijue. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa. Mithali ngapi? 22 mstari wa 6. Andika Mhubiri 12:2. Inawaambia kijana kumkumbuka Mungu kabla ya siku baya hazijaja. Maana yake katika ujana, katika utoto, huo ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Actually anasema watumishi wote wa Mungu wakuu ambao wameishi, wengi wao waliokoka wakiwa watoto. Waliokoka wakiwa watoto. Hivyo kuwafundisha watoto kuhusu Mungu humwandaa kukabiliana na majaribu yanayokuja kwa vijana na watu wazima. Unasikia sana sana yani makanisani, wangapi wamesikia semina za watoto? Sio semina za walimu wa watoto, semina za watoto.
Nyingi sana ni semina za walimu wa watoto.
Ni semina za walimu watoto, semina za vijana, semina za wamama, semina za ndoa, semina za ujasiriamali, semina za uchumba sijui, semina za nini, yani semina, lakini semina za watoto. Semina za watoto. Kwa nini? Unaona tunavyoangalia hata kanisa lenyewe ambalo Mungu ameona angalau hawa ndio wachukue jukumu ambalo bado nalo pia kuna misconception kubwa sana. Yaani kuna ile hali ya kutoelewa watoto, kutowaelewa watoto. Kwa nini semina? Kwani nini kinachofanyika kwenye semina? Si ni mafundisho? Maana yake tu, kwa nini semina za watoto hazifanyiki makanisani? Kwa sababu tu wanaona kwamba hawawezi kupokea. Hawawezi kupokea. Si kweli. Watoto wanapokea, tena wana uwezo wa kupokea wakati mwingine kuliko hata mtu mzima. Watoto wanapokea semina. Sema tu ni jinsi ya ufundishaji wake. Ya kwamba tunasema mtoto, ile nyama ambayo mtu mzima anakula, kile kipande cha ambacho mtu mzima anakula cha nyama, hicho hicho mtoto anaweza kula. Lakini anaweza asiwe na meno ya kukitafuna. Kwa hivyo unachokifanya wewe kama mwalimu ni jukumu lako la kukimega, kukisaga.
Kwa hivyo kama ni mtoto mdogo sana kwenye sufuri sufuri, maana yake unakisaga kabisa kinakuwa kama uji uji, lakini ni kile kile ambao mtu mzima anakula, alafu unampa. Na kina vitamini zile zile au kina virutubisho, sio vitamini, kina virutubisho vile vile, protein ile ile ambayo mtu mzima anakula. Kwa hivyo kwa sababu neno la Mungu ni lile lile, hakuna neno la Mungu la watoto wadogo na neno la Mungu la wakubwa, hapana. Neno la Mungu ni lile lile. Ukisoma Zaburi ni ile ile ambayo nitamsomea ndugu yangu hapa, ni ile ile ya mtoto, lakini ya mtoto lazima nimege kulingana na yeye. Kama ni mkubwa mkubwa kidogo anaweza kutafuna kipande kama hichi, basi nitakikatakata kwenye vipande kama hivi. Kama ni mdogo sana, basi nitakisaga kabisa kwenye chujio kabisa nikichunje, lakini ni kile kile. Kama ni mkubwa kidogo, nitakimenya katakata kikubwa kikubwa. Ndio kazi yako ya mwalimu wa watoto ni kutengeneza chakula kutokana na yule mtoto jinsi alivyo, umri wake au upokeaji wake. Bwana atusaidie sana. Kwa watoto wanapokea. Wote hapa tumetoka makanisani. Tunaporudi kwenye makanisa, shawishi ya kwamba semina za watoto ziwepo. Sio semina za walimu wa watoto, semina za watoto. Katika Agano Jipya Yesu sasa tumetoka kwenye Agano la Kale, sawa? Tunasema ni amri ya Mungu, sawa? Sasa katika Agano Jipya. Kwa hivyo hii sio amri ya Mungu kwenye Agano la Kale tu. Tunasema hayo mambo yalikuwa ya Agano la Kale, hapana. Lakini hata Agano Jipya Yesu anasema watoto waelezwe habari njema, wafanywe kuwa wanafunzi na wahudumiwe. Kama ulimwengu unawafanya watoto kuwa wanafunzi, kwa nini sisi tufikirie wanafunzi lazima wawe wanafunzi ndio sisi, yani watu wakubwa, sisi ndio wanafunzi wa Yesu, sio watoto. Marko 16 mstari wa 15. Mmoja tusomewe Marko 16 mstari wa 15, mwingine asome Mathayo 28 mstari wa 19. Marko 16:15, aliyefika nimpe maiki. Nani kafika? 15 16 Marko, mwingine Mathayo 28.
Marko sura ya 16 mstari wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Subiri. Kwa kila kiumbe umesoma vibaya. Haijasema kwa watu wazima tu.
Hapana, kwa kila kiumbe.
Soma tena, naona kama umekosea.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
I say? Hajakosea. Ni kila kiumbe. Biblia zote zinasema kila kiumbe. Mbona ya kwangu inasema kwa watu wazima tu? Kila kiumbe. Je, watoto ni viumbe? Watoto ni viumbe? Kwa hivyo Injili inapaswa kuhubiriwa kwa kila kiumbe. Kila kiumbe. Hatuna muda wa kutosha sababu ni siku moja, lakini tukiangalia ukuaji wa mtoto mpaka akiwa tumboni, ya kwamba hata mtoto akiwa tumboni anasikia. Kwa hiyo maana yake kama ni habari za Yesu, anza kumwambia tangu yuko tumboni, unamhubiria yani. Unaishika hiyo tumbo unamhubiria. Unamhubiria mtoto. Unamsikilizisha mziki hata kama mziki wa nini? Wa Kikristo. Sababu anasikia. Yaani tungekuwa na muda tungeangalia development ya mtoto tangia akiwa mtoto mdogo, akiwa tumboni. Na ndio maana sisi hatuamini katika utoaji wa nini? Wa mimba, sababu tunaamini hicho ni kiumbe. Mungu anamwambia Yeremia kwamba alimchagua tangia wapi? Amechaguliwa tangia tumboni. Mungu anamwambia anasema Yohana Alijazwa Roho Mtakatifu akiwa wapi? Ujazo wa Roho Mtakatifu tumboni. Kuchaguliwa na kuitwa kuwa mtumishi wa Mungu tangia tumboni. Lakini pointi yangu ni kwamba mtoto anasikia tangu akiwa tumboni, anasikia. Na ndio maana kwenye marriage counseling tunawaambia watu, mmeoana, mke amepata mimba, hasa sisi wa Tanzania, mara moja tunampeleka, nenda kwa mama yako au mama wapi, aende ukajisikilizie huko. Sauti ya kwanza anayosikia ni sauti ya babu au ya mtu mwingine, ya baba, yani sauti ya kiume. Mtoto akiwa tumboni haijui sauti ya baba, au unategemea akizaliwa atamjua huyo baba. Sauti ya kwanza anayosikia ni ya babu, anaitafuta tu. Anapaswa sauti ya kwanza anayosikia mtoto akiwa tumboni iwe ya baba yake. Anamuombea usiku, anamuombea mchana, anaongea naye akiwa tumboni. Mwambie hapana, kwani hiyo mimba ni ya nani? Si ni yenu wawili? Sasa iweje mzigo hutaki kuubeba wewe, unataka ubebewe na watu wengine? Wajua mila zingine lazima tuzikatae sisi tuliookoka. Ovyo sana yani. Mimi niligoma kabisa zote. Na nashukuru Mungu nikiwa nimelala wakati mwingine naamka nakuta kumbe mume wangu ananiombea, amenishika tumboni, anaomba, anaomba, anaomba. Hivi nikiwa kule baba yangu anaweza kuweka tumbo lake na mkono wake aniombee?
Nakupa nini?
Unakuwa ni wewe na wewe peke yako.
Bye.
Lazima tubadilike. Yaani tabia zingine hata sijui mila zingine zimetoka wapi yani. Sijui zimetoka wapi.
Mapepo.
Kwanza ule umoja haupo yani, ule umoja unakuwepo haupo. Haya amejifungua, haya anapelekwa kwa wakwe. Yaani mtoto anaanza kulelewa na watu wengine, mtoto wa kwenu yani. Ina maana hamwezi kumlea mtoto nyie? Oh, kwa sababu wajua ndio kajifungua. Kwani hakuna mtu anaweza kuja kumsaidia hapo nyumbani? Si kweli. Atatokea tu mtu, muaminini Mungu, muombeni Mungu, ataleta mtu. Na hata kama asipomleta mtu, basi mume wako atakusaidia mtu mwingine. Mungu atafanya njia. Sababu ndio mapenzi ya Mungu. Katika unapofanya mapenzi ya Mungu, lazima Mungu awe upande wako. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Oliver yule pale ni shahidi. Watoto wangu wote natoka hospitali naenda kwangu. Na nafurahia ninapoona mume wangu anavyobebeleza mwanae, na yeye anamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu pamoja.
Haleluya.
Mambo gani jamani?
Unasubiri hadi abarikiwe madhabahuni.
Sema.
Unasubiri hadi abarikiwe madhabahu.
Ndio wanakutana yani huko kanisani. Mtoto anabarikiwa, jo baba fulani. Mtoto wa kwenu baraka, mtoto ni baraka toka kwa Mungu.
Mwalimu, mimi nimeshuhudia kuna wazazi hata wakumbuki tarehe za watoto wao walipozaliwa, wa baba.
Kwa sababu alikuwa anategemea mtu mwingine hata.
Yaani anauliza, mtoto wako anaitwa, wengine hadi majina wanasahau.
Afu baadaye unategemea yani, sababu alipotolewa nani hospitali kapelekwa sijui kwa nani huko huko ndio wakamtafutia, oh ataitwa fulani. Wamemtafutia jina huko huko, hata baba hajui yani. Unamuuliza mtoto kafunguliwa, kajifungua, anaitwa nani? Ah, subiri kwanza. Hajui hata anaitwa nani sababu kapewa jina huko huko. Mtoto wa kwenu, baraka ya kwenu ambayo mnapaswa kuifurahia. Mungu atusaidie sana. Haya mambo lazima tuyabadilishe kama kanisa. Kama sisi tuliookoka, kuwa watofauti, kubali kuwa tofauti. Watu wanaweza wasikuelewe, wanaona kama hey, huyu kiburi, huyu nini? Ah, kiburi nini? Ndio maana ikatoka kwetu mie. Ndio maana nikaolewa, ndio maana nikampata mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika vifungo vyote tumesoma Mathayo 28 mstari wa 19. Mwingine asome, mpe mic. Subiri mic dada. Huyu inaikumbuka mic. So vinginevyo itakuwa haisikiki. 28:19 Mathayo.
28:19 inasema eh,
Haiwaki eh?
Nani yake?
Na hii mbona ina wekundu?
Hii hapo.
Oh, hii inajirekodi pembeni kwa ile.
Hii vipi?
Inasema,
Haina shida ina.
Leta.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mataifa yote. Mataifa yote. Maana yake hata na watoto pia wamo. Kuna taifa lisilokuwa na watoto? Hakuna. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Injili, Yesu alitaka Injili ihubiriwe kwa watu wote wakiwemo na watoto, wafundishwe umuhimu na ulazima wa kuwafikia watoto wote. Neno mataifa yote na kila kiumbe hujumlisha watoto pia katika makundi hayo. Yesu alipoamuru ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, inaonyesha kuwa sio wazazi tu wanaotaka watoto wamwendee Yesu, bali hata watoto wenyewe wanapenda kuwa karibu na nani? Na Yesu. Watoto wanapenda kuwa karibu na Yesu. Wewe unaweza kufikiria kwamba wewe ndio unataka mtoto amjue Yesu, lakini kumbe watoto, yani ndani yao kuna kiu ya kumtaka Yesu. Hivyo hatupaswi kuwazuia, tuwaache wawe katika uwepo wake, wamwendee Yesu. Unaona? Na baada ya kufufuka kwake Yesu alimwagiza Petro, lisha wanakondoo wangu, Yohana 21:16. Hao wanakondoo wake wanahitaji chakula cha kiroho ili wakue, ambao ni pamoja na nani? Na watoto. Na watoto pia wanajumlishwa kwenye wanakondoo wa Mungu. Tuko pamoja eh? Sawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni amri ya Mungu, sio kwenye Agano la Kale tu, na Agano Jipya inatuonyesha ya kwamba Mungu anatamani watoto wafikiwe kwa neno la Mungu, watoto wamjue Yesu, watoto waukulie wokovu, watoto waimarike, eh? Watoto waimarike. Na kwenye sehemu ambapo huduma ya watoto imefanyika vizuri, tumegundua ya kwamba watoto ni wainjilisti wazuri sana. Watoto ni wainjilisti wazuri sana kwa sababu kwanza kumbuka, ni kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba mtoto anapozaliwa hana hofu ndani yake. Tofauti na mtu mzima, ya kwamba hata ukimuona kiwete unaanza kujiuliza, nikimuombea asipopona. Halafu unaanza kukumbuka fulani kaomba hakupona. Halafu yani kunakuwa na mambo mengi sababu si umepitia sana, yani una mambo mengi kichwani. Kwa una mambo mengi, maswali, vitu vingi vya kuleta mashaka zinakuwepo. Lakini kwa mtoto ukishamwambia kwamba yani Bwana Yesu anasema tutaweka mikono yetu kwa wagonjwa watapona, mtoto hana la kufikiria, maana hana hilo la nyuma au experience, hiyo ujuzi wa kufelifeli hana. Kwa hiyo yeye anachojua kwamba nikiweka mikono yangu nitafanyaje, atapona. Na tuna shuhuda nyingi sana. Tunamshukuru Mungu. Kuna dada mmoja yuko Overland kule Zambia anaitwa Lizo. Na ana huduma kubwa sana ya watoto. Yaani wanakutana kwa wiki watoto kama 200. Ni huduma kubwa sana. Na alikuwa anatuambia yani watoto wanavyofanya mambo ya ajabu, watoto wanavyo kwanza ujazo wa Roho Mtakatifu. Unajua sisi watu wazima, yani kuwaombea Roho Mtakatifu inakuwa kazi kweli kweli, mpaka wajazwe wanene, kwa sababu akili zinakuwa zinatembea sana. Kwanza inawezekana keshaombewa sana, hajawahi kunena, kwa hivyo tayari anakuja na mashaka yake yote ya miaka yote. Haya, anataka ajue ya kwamba nitaanzia wapi kunena, sijui, yani anataka kama vile amuelekeze Roho Mtakatifu. Lakini mtoto hana hivyo. Ukimshamsomea neno la Mungu ukamfundisha kuhusu Roho Mtakatifu vizuri akaelewa, alafu ukamwambia sasa ni wakati wa kujazwa, Roho Mtakatifu atakuja, utaanza, atakujalia kunena, yani wanapokea tu. Kwa hivyo pale Zambia unakuta watoto wananena kwa lugha. Halafu tumeona watoto wengine, alikuwa anatoa ushuhuda, kuna mama mmoja akawa anaumwa na kuna mtoto mmoja wa hicho kikundi kinaitwa Kids on Fire, yani watoto moto moto. Anasema huyo mtoto walikuwa washawafundisha kuhusu kuwaombea, sababu wakienda kwenye ile huduma wanaombeana, nani mwenye mahitaji anayeumwa, jioni hapa tunamzingira, tunamzunguka, tunamwekelea mikono, tunamuombea na wanaona wakipona. Basi huyo mama akawa anaumwa sana, watu wanafikiria anakufa. Huyo hicho kitoto kikasema naweza kumuombea, wakamuombea.
Wakaruhusu amuombee. Alipomuombea yule mama akapona hapo hapo. Kwa hivyo watoto kwanza ni wainjilisti wazuri sana kwa sababu hawana hofu, hawaogopi yani kile ambacho tunakiogopa. Sisi tuna ujuzi mwingi wa kusikia na wa kupitia pia tuliyoyapitia. Kwa hivyo yanatupa mashaka, lakini watoto sivyo. Na ndio maana ulimwenguni unaona watoto ndio wanaotumika sana. Hata kwenye mambo ya vita watoto wanapewa bunduki kwa sababu akishaambiwa yani haogopi. Kwanza mtoto hata ile hali ya kufa hana, yani kufa kuko mbali sana, tofauti na mtu kadri unavyokuwa ndivyo unajua kwamba kufa sasa hivi naweza nikafa. Yani unaanza kuona, kufikiria kifo na kukihisi kama kinakaribia. Lakini mtoto haelewi yani mambo ya kufa. Kwa hivyo ndio maana wanawapa mabunduki, maana wanajua kwamba huyu hana la kurudi nyuma, yani ni moja tu. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna majeshi ya watoto wadogo wanatumia vibaya. Mungu atusaidie sana. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu tunaweza tukawatumia watoto na wakawa jeshi kubwa sana na nzuri sana kwa ajili ya Mungu, kwa sababu hawaogopi, hawana hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumeangalia ya kwanza ni kwamba ni amri ya Mungu. Twende ya pili. Kwa nini umuhimu wa kuwafikia watoto? Kwa nini tuwafikie watoto? Jambo la pili ni kwamba kuwahudumia watoto kunaleta baraka za Mungu. Nani asiyependa kubarikiwa? Eti nani asiyetaka baraka hapa? Takuwa ajabu sana. Wote tunazitafuta baraka za Mungu, kweli si kweli? Na wengine yani wanazitafuta baraka za Mungu, wanaenda mpaka kwa manabii watafute machumvi sijui nini ili wabarikiwe. Watu wanazitafuta baraka, lakini kuna njia rahisi tu ambazo Mungu ameweka za jinsi ya kuzichuma baraka za Mungu, kuzipata baraka za Mungu, na mojawapo ni katika kuwafikia watoto. Ya kwamba zipo ahadi za Mungu kwa ajili ya baraka kutubariki tunapowaleta watoto, tunapowafundisha watoto. Mungu anawabariki wote wanaotii amri zake. Kweli? Si ndivyo? Sasa kama ni amri ya Mungu, ni amri ya Mungu kuwafundisha watoto. Je, tukiitii hii amri ya Mungu tutapata nini? Baraka. Si ndivyo? Yaani Mungu ameahidi ya kwamba atawabariki wote wanaotii amri zake. Ni matamanio ya Mungu kwamba watu wake watii amri zake ili wapate kubarikiwa. Kumbukumbu la Torati 5:29. Tukitii tutafurahia maisha marefu, ndivyo Biblia inasema, tukitii amri zake. Bwana atusaidie sana.
29.
5:29. Andika pia Kumbukumbu la Torati 6:2. 6:2. Andika pia Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 5:33. 5:33 na Zaburi 67 1 hadi 2. Mmoja tusomee. Tupate nani Imani, tusomee Kumbukumbu la Torati 5:29. Alafu Mama Yeremia tusomee Kumbukumbu la Torati 6:2. Tumpate Meshak, soma 5:33. Alafu tumpate David tusomee Zaburi 67 mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu la Torati 5:29, Biblia inasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele.
29. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wajua mtu anaposema laiti, yani manake ni matamanio, si ndio eh? Yani anatamani, yani laiti huyu angejua ninavyompenda. Yani hapa Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo huu wa kuzishika amri zangu ili wapate kufanikiwa, wapate kubarikiwa katika maisha yao, na sio wao tu na watoto wao. Yani kwamba kuzishika amri za Mungu ikiwemo na amri moja ya kuwafundisha watoto, unapata baraka. Mungu ameamrisha kufanikiwa. Yani huwezi ukafanya huduma ya watoto alafu usifanikiwe katika maisha, sababu ni amri ya Mungu na unaweza kuidai mbele za Mungu. Tuko pamoja? Ya kwamba tumeahidiwa tukifanya, tukishika amri za Mungu Kuna kufanikiwa, tutafanikiwa, tutabarikiwa. Maana yake ukifanya mojawapo ya amri za Mungu ni kwamba ametuamrisha tuwafundishe watoto. Fundishe watoto nyumbani, fundishe watoto makanisani, fundishe watoto kwenye huduma. Sehemu yoyote kuna huduma nyingi sana za watoto tunaweza kuzifanya. Laiti tungekuwa na muda wa kutosha tuangalie huduma mbalimbali za watoto. Ni nyingi sana wapendwa ambazo tunaweza kuzifanya. Hata hapo kuna huduma ya mitaani ya kwamba nyumbani kwako kualika wale watoto wa majirani ni huduma pia ambayo unaweza kuianzisha pale. Actually makanisa mengi yameanzishwa kwa njia hiyo. Mtu anatoa nafasi kuanza kuwafundisha watoto. Wanakuja pale kucheza, unawapa muda wa kucheza, vitafunio kidogo. Haya, baadaye unaona wazazi nao wanakuja. Unakuta kanisa limeanzishwa kwa huduma ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie 6:2.
Nitasoma. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kuzishika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zote ziongozwe.
Amina. Ndio mapenzi ya Mungu hayo. Twende nani Mesha?
5:33 inasema, enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana. Narudia tena, enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mfanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki.
Njia ambazo ametuamrisha, njia ambazo ametuagiza tupate kufanikiwa na kumiliki nchi. Zaburi 67 mstari wa kwanza na wa pili. Hii natamani wote, hebu tufungue. Fungua Zaburi 67. Tumefika wote? Mstari wa kwanza na wa pili, soma.
Zaburi 67 mstari wa 67 1 na 2 inasema, Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote.
Okay, nafikiri kuna sidhani kama ndio yenyewe. Okay. Okay, inasema inaelezea kuhusu baraka, si ndivyo eh?
Yeah.
Tuko kwenye pointi ya kubarikiwa. Nasema Mungu na atufadhili na kutubariki, sawa? Na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa. Okay. Basi tuendelee. Nafikiri ile mimi nilitaka hasa tuiangalie ni Zaburi 78. 78 mstari wa, lakini tuiache kwanza, tuiache sababu ndio ya pointi hii inayokuja hii. Okay, tumeona ya kwamba tunapotii agizo la Mungu kuwahudumia watoto, Mungu anatubariki, anawabariki wao na anatubariki sisi. Si umeona ahadi nyingi zinasema mpate kubarikiwa ninyi na watoto wenu. Sawa eh? Twende namba 3. Kwa nini tuwafikie watoto? Huduma ya watoto huathiri kizazi kijacho cha jamii. Huathiri nini? Kizazi kijacho cha jamii. Yaani generation moja hadi nyingine, kizazi kimoja hadi kingine. Huduma ya watoto. Kama tulivyoona ya kwamba anawaambia kwamba watakapowauliza nini maana ya kitu hichi mnachokifanya, mtawaambia.
Haya, wakiambiwa nao watafanya tena mwaka mwingine ambao wao sasa watakuwa ndio wazazi na kuna watoto. Kwa hivyo kizazi baada ya kizazi kinaathiriwa kwa njia iliyo positive, in a positive way. Si ndio eh? Katika kitabu cha Waamuzi tunasoma hivi. Andika Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Kisha nihakikishe vizuri. Waamuzi, andika Waamuzi. Waamuzi sura ya 2. Twende pale. Sura ya 2. Unaweza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Sawa? Mnakumbuka kitabu cha Waamuzi? Nini tuliona kwenye kitabu cha Waamuzi kitu cha tofauti? Nini kilichokuwa kinaendelea kwenye kitabu cha Waamuzi?
Unapitia Biblia.
Kwenye mapitio ya Biblia unakumbuka nini kuhusu kitabu cha Waamuzi?
Kitabu cha kihistoria.
Kiko kwenye vitabu vya historia. Nini kilichokuwa kinaendelea kwenye kitabu cha Waamuzi? Mnakumbuka mchoro fulani tulichora? Dhambi, toba, mateso, dhambi tena. Ilikuwa ni mzunguko, au mmesahau? Ya kwamba wana wa Israeli wanamwacha Mungu, wanatenda dhambi, wanaabudu miungu mingine, Mungu analeta maadui, wanawapiga, wanamlilia Mungu, ndio toba. Alafu anainua wokovu ambao ni waamuzi, ni wale waamuzi wale. Kwa hiyo kulikuwa na dhambi kama mnakumbuka. Alafu inakuja mateso. Ikitoka mateso inakuja nini? Toba. Alafu inakuja wokovu. Kitoka wokovu wanarudia dhambi tena. Kwa Mungu anamuinulia, ndio waamuzi, ndio maana ya waamuzi. Ni wale kina nani? Kina Gideoni, kina Samsoni, kina Debora, kina nani, wale wote walikuwa wanainuliwa baada ya dhambi, wanatenda dhambi, wanamwacha Mungu. Wakishamwacha Mungu wanaletewa maadui, wanawateka, wanawapiga, wanafanya hivi, wanawatoa kwenye nchi yao, wanamlilia Mungu. Wakishamlilia Mungu, Mungu anafanyaje? Analeta wokovu tena. Wakiletewa wokovu tena wanamwacha Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitabu ambacho kinaonyesha mzunguko, kwa sababu watu walimwacha Mungu wakawa wanafanya yaliyoonekana mema machoni pao wenyewe. Yaani hilo ni andiko linalojirudia tena na tena kwenye kitabu cha Waamuzi, ya kwamba watu wakamwacha Mungu wakafanya wanayoyaona ni mema machoni pao wenyewe. Na tukaona kitabu kimoja ambacho kimechomolewa, familia moja imechomolewa kwenye kitabu cha Nyakati za Waamuzi ili tuonyeshwe nini kilicho kinafanya. Nacho ni kitabu cha nini? Cha Ruthi. Si ndio kumbuka? Ya kwamba tunawaona wakaona mema. Mungu akishawaambia kwamba msiende wapi? Msiende kwa mataifa, msikimbilie kwa mataifa. Unaona, lakini wao wanaangalia yaliyo mema machoni pao wenyewe. Wakati njaa imekuja wakaona wakimbilie wapi? Moabu. Na kukimbilia Moabu tunaona kilichotokea kwenye kitabu cha Ruthi. Mnakumbuka? Okay, sasa kwenye kitabu hichi tunaona kilikuwa ni kipindi baada ya nini? Baada ya nani kufa? Yoshua. Si ndio eh? Kwa hivyo Yoshua, Musa amekufa mlimani. Mungu akamwambia Yoshua, wewe ndio utakayewapeleka wana wa Israeli mpaka wapate nini? Nchi yao ya ahadi. Na kweli kwa uaminifu wa Mungu, Mungu akawapeleka mpaka kwenye nchi ya ahadi, na Yoshua akawa ndiye aliyesimamia kwa ajili ya ugawaji wa nini? Kugawa nini? Kugawa nini? Urithi au kugawa ardhi ile kulingana na kabila. Kwa hiyo kabila hili linapewa ardhi hii, hii, wakagawiwa, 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 wakagawiwa. Sawa?
Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo wameshafika na wamegaiwa ardhi. Kwa hivyo wako busy yani kujiestablish, kujikita kwenye ardhi. Wameishi kwenye mahema, kumbuka. Mahema, wanatoka hapa wanaenda hapa. Mzunguko tu jangwani. Hawana nyumba ya kukaa. Wanaishi hivyo. Yani hawana kilimo, hawezi kulima, wanaletewa mana. Mana yanashuka wanakula. Wakitaka nyama Mungu anawaletea sijui nani, wadege wanakula. Hivyo wakitaka maji yanatoka kwenye mwamba. Yaani ndio maisha yao ya jangwani. Lakini sasa wamefika pale, tunaambiwa walipoingia tu, kitu cha kwanza mana ikafanyaje? Ikakata. Mana ikakata. Kwa hiyo wakawa bize kujiestablish sasa maisha, kwa sababu wameshagawiwa. Oh, kabila la Ruben hapa, sijui kabila la nani hapa. Wote wamegawiwa ardhi kama vile Mungu alivyokuwa amemwagiza nani Musa. Na kwa hivyo wakawa bize katika kumiliki ardhi, katika labda kujenga, sijui walikuwa wanajenga, kila mtu anajenga, kila mtu anaanza kilimo, huyu anafanya nini, anafanya nini, mpaka ikafikia kipindi ambacho sasa tuko hapa. Tusome sasa sura ya 2 mstari wa 8 inasema, basi hapo Yoshua alipowapa watu ruhusa waende zao, wana wa Israeli wakaenda kila mtu. Sawa, sababu walijikita sehemu moja, alafu sasa wamegaiwa mashamba, kwa hivyo ikawa sehemu sasa Musa anawaruhusu kila mtu aende akachukue eneo lake. Tuko pamoja mpaka hapo? Darasa tuko pamoja? Sasa nipeni ushirikiano, naona kama mmelala vile au njaa ishaanza kuuma. Haya, wana wa Israeli wakaenda kila mtu kuendea urithi wake. Kila mtu kuendea urithi wake ili kumiliki hiyo nchi. Watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua. Umeona, wakamtumikia Mungu vizuri, wako pale wanamtumikia Mungu siku zote za nani? Za Yoshua. Wakati Yoshua yuko pamoja nao. Alafu inasema na siku zote za hao wazee walioendelea siku baada ya Yoshua. Na wale wazee waliokuwa lika ya Yoshua, wale ambao walikuwa wamejua matendo makubwa ya Mungu, jinsi Mungu alivyowatendea, hao wote wazee wale wakamtumikia Mungu vizuri. Sawa eh? Alafu inasema hao waliokuwa wameona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Wale wote waliokuwa wameona miujiza, oh sijui mana yanatoka mbinguni, wameona maji yanatoka nani kwenye mwamba, wameona Mungu akikausha bahari ya Shamu, wameona Mungu akikausha Yordani, wameona Mungu, yani matendo yote makuu ya Mungu, kazi kubwa za Mungu walikuwa wameona wale wazee wale wa kina Yoshua. Sawa? Kwa hiyo hapa kuna generation tatu. Kuna ile iliyotoka Misri ambayo ndio kina Yoshua, ambao walipomwasi Mungu, Mungu alisema hakuna atakayeingia isipokuwa watu wawili. Nani na nani? Yoshua na nani? Na Caleb ndio walioingia. Halafu kulikuwa na wale wazee ambao hao walizaliwa kipindi cha mwanzo mwanzo wako jangwani. Halafu sasa kuna watoto ambao ndio wanaingia, yani ndio kipindi cha kuingia Yordani. Kwa hiyo kuingia Kanani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna generation tatu hapa. Kwa hivyo kuna ile ya Yoshua na Caleb ambao iliwafundisha wale ambao wamezaliwa jangwani matendo makubwa, na wao wameshuhudia na wanawaambia. Lakini sasa kuna kizazi kingine ambacho hichi sasa ni cha wakati wa kumiliki. Wakati wa kipindi cha kumiliki. Kwa hivyo hawa ambao walizaliwa jangwani na wameona matendo makubwa ya Mungu, sasa kizazi kinachokuja wanasema, kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye apata umri wa miaka mingapi? 100 na ngapi? Na 10. Alafu inaendelea inasema, nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timna-Heresi, katika nchi ya vilima vilima ya Efraim, upande wa kaskazini mlima wa Gaashi. Tena watu wote wa kizazi hicho, umeona, na watu wote wa kizazi hicho wakafanyaje? Nao wakakusanyika waende kwa baba zao, manake wakafa. Sawa, na wao wakafa. Inasema kikainuka kizazi kingine nyuma yao, ambacho sifa yake ilikuwa ni hii moja, ambacho hawakufanyaje? Hawakumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya nani? Kosa lilikuwa la nani?
Wazazi hao waliokusanyika na baba zao. Yaani walikuwa wamejikita kwenye kurithi. Kurithi nini? Kurithi urithi wao, kumiliki. Wako busy sijui kulima, wako busy sijui kunini. Kama tulivyo leo hii. Wazazi wengi wanasema wajua ni kwa ajili ya watoto lazima tuwaachie urithi. Kwa hivyo lazima tunafanya kazi ili wasome, ili wale, ili wavae. Sasa tusipofanya kazi itakuwaje? Kwa hiyo mzazi anatoka asubuhi mtoto hajaamka, anarudi usiku mtoto keshalala. Kwa hiyo mzazi haonani na watoto, hana muda na watoto, watoto wanalelewa na maids. Si ndio? Wako busy kurithi, kukusanya mali, kukusanya utajiri, kukusanya nini, kununua magari, kujenga manyumba, kulipia elimu. Hayo yote sio mabaya, lakini Biblia inauliza hivi, itamfaa nini mwanadamu akiurithi nini? Aupate ulimwengu wote lakini aikose nini? Kwa sababu kweli wanawapa watoto wao magari mazuri, manyumba, wanawekea pesa benki, lakini mioyo yao iko wapi wao watoto? Hawajafundishwa, ndio wao. Hawamjui Mungu, hawajui kazi ya Mungu, hawamjui, hawajui chochote. Mwisho wa siku wanaharibikiwa, wanaenda jehanamu. Wamerithi vya dunia hii, lakini mwisho wa siku wamepoteza nini? Maisha yao ya milele. Hey jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hivi naeleweka? Umeona hatari hiyo eh? Ya kwamba tunaweza kuwasema tukasema yani wale watu yani walikuwa wabaya sana. Kwa nini hawakuwafundisha watoto? Kwa nini hawakufundisha kizazi hichi cha baada ya Yoshua? Kwa nini hawakuwa na muda wa kuambia? Kwa nini wajikita kwenye mambo ya kumiliki nchi, kumiliki ahadi za Mungu? Unaona? Sio mbaya tumiliki ahadi za Mungu, tuwe na manyumba, tuwe na magari, watoto wasome, sijui nini, mambo hayo yote. Lakini wapendwa, tukisahau lililo la muhimu, itakuwa kama hichi kizazi cha nani? Cha baada ya Yoshua. Ukisoma mstari wa 11 inasema, na wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakatumikia Mabaali. Kwa sio ajabu tuone watoto wanaanza kutumikia Mabaali, wanakuwa mashoga, wanakuwa wezi, madawa ya kulevya, ndio miungu yenyewe hiyo, si ndio? Walevi, ndio miungu, ndio Mabaali hayo. Yaani hawana hofu ya Mungu. Kile kicho cha Mungu hakipo tena ndani ya watoto. Lakini tatizo ni nini? Tangu wazazi. Sasa ni kweli tunasema ya kwamba wazazi wanaweza kuwa wamefeli, lakini hatutamani kanisa au mwili wa Kristo nao ufeli. Na tunatamani tusimame kwenye nafasi yetu, ndio maana tuna huduma za watoto, ya kwamba kile ambacho sawa hana baba ambaye anaweza kumfundisha kule nyumbani, lakini akija pale kwenye huduma ya watoto anampata Abduli, huyo ndiye mfano wa baba pale, anamfundisha maneno ya Mungu. Hana mama ambaye anaweza kumfundisha pale, lakini akikutana na Oliver pale anamkuta mtu mwenye upendo anaye anamfundisha mtoto, yani kwamba anawekeza ndani ya mtoto. Wapendwa, tusiposikiliza hivi, wangapi wanajua takwimu za nini inaitwa nini? Nini? Sensa. Sensa inasemaje kuhusu Watanzania? Sensa ambayo tumeifanya, matokeo yake inasemaje? Asilimia ngapi
Watoto, wanawake au
watoto? Watoto na vijana
watoto na vijana ni wengi.
wengi kiasi gani? Asilimia ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani wanasema asilimia 60 ya Watanzania ni watoto na vijana, kama sio 80 watoto na vijana. Na ndio maana sasa hivi hata TAG wenyewe wana mkakati wa kufikia, wanasema widow, wanaita widow 414. Widow 414, yani dirisha la miaka kuanzia watu 4 mpaka 14, kwa sababu hao ndio wengi. Sababu tumeona ya kwamba okay, tunasema uamsho. Uamsho, kama kuna uamsho utatokea sababu nini sensa ni nini kwa Kiswahili?
Kuhesabu watu.
We.
Sasa hivyo
Ndio ni kuhesabu watu, lakini takwimu Ndio hilo nilikuwa nataka neno moja. Takwimu inapoonyesha maana yake ndio hiyo hiyo ndio kanisa. Si ndio nchi inavyoonyesha ile picha ya nchi ndio picha ya kanisa. Maana yake kama vijana ni wengi nchi, tegemea vijana wengi ndio watakuwa kanisani, ndio vijana. Kwa makanisa yetu ukiangalia ni vijana walio wengi. Walio wengi ni vijana na watoto. Wazee ni wachache. Sasa tunaposema ya kwamba uamsho, kama tunataka uamsho lazima tutarget group ambayo ni ya wengi. Kweli si kweli? Kwa hivyo sasa tusipowaangalia watoto wapendwa, hatutaweza kuona uamsho. Manake tunaposemea kwamba hakuna uamsho ndani ya kanisa, maana yake watoto tumewatelekeza. Na ndio kama hivyo hatuoni program za watoto. Makanisa mengi hayana hata bajeti ya huduma ya watoto. Haina. Kuna bajeti ya maendeleo ya kanisa, bajeti sijui ya nini, yani bajeti nyingi nyingi, ujenzi wa kanisa, ununuzi wa vyombo, sijui teknolojia, sijui nini, lakini watoto wamesahaulika. Lakini hao ndio kanisa lenyewe. Yani hao ndio watu wa fungu la kumi wa kesho. Yaani tusipowekeza ndani ya watoto wapendwa, kanisa likiwasahau watoto, tusitegemee kesho kuwa na kanisa. Wapendwa, juzi tu nimetoka Ulaya, sawa eh? Nataka nikuambie nimekuta makanisa, yani makanisa ambayo yamefungwa, hakuna mtu. Halafu makanisa ambayo yana vizee tu, yani vizee vizee, hakuna kijana wala mtoto. Hawamtaki Mungu. Wameridhishwa mali, anakuambia elimu, anakuambia kwamba yani tunamtaka Mungu wa nini? Mungu wa nini? Umeelewa? Mungu wa nini? Atuongezee nini? Yaani tunamtaka Mungu kwa ajili ya kitu gani? Yaani wanaona wamejitosheleza. Wapendwa, yani nikisema hivi hamuelewi, huwezi kuelewa. Lakini ukiona ile hali ni mbaya. Yaani nikamwambia Mungu usiruhusu. Yaani Bwana Yesu afadhali ufike mapema kabla hili halijafika kwetu Afrika. Yaani mtu anakuuliza Mungu wa nini? Yaani pesa anayo, yaani pesa. Yaani kule pesa, yani pesa ipo, pesa ipo. Yaani pesa anayo, mali anazo, magari unakuta yani kwenye sehemu moja, gari ya mtu mmoja unakuta magari yamepangana, kila aina ya gari unayoijua. Mtu huyu mmoja, magari anayo, manyumba anayo, kila kitu, pesa anazo. Hali ya nani, hospitali, yani hospitali ni nzuri. Yani kule, yani kitu cha kwanza kilichonichangaza ni kuona wazee walivyo wengi. Sasa nikasema mimi nikabidi nifunguke tu, nikamuuliza yule mwenyeji wetu, kwa nini huku kuna wazee wengi hivi? Yaani mitaani, yani vile vya kwenda hivi, lakini vinajikaza tu, vipo tu, vina nguvu havifi, yani vipo tu. Sasa nikamuuliza, na vina nguvu, yani nikimwangalia nasema huyu mzee angekuwa kwetu ni yule wa kunyanyuliwa, anika, anua. Lakini kule kipo kimejikaza. Akaniambia huku kila kitu kipo, kwanza matibabu yapo mazuri. Yaani kwa hivyo akijisikia hata kahoma kidogo, kesha ana daktari wake, kesha akibia, kesha mtibia. Kuna pesa, kuna madawa ya kila aina ya kurefusha maisha, kuna virutubisho. Wajua sisi tunategemea virutubisho tu vile vya chakula, ule keroti, ule sijui mboga za majani, sijui nini. Kule ukipimwa ukionekana calcium imepungua, kuna vidonge vya calcium. Kwa hivyo maisha, wajua alikuwa ananiambiaje? Reality, yani uhalisia wa kifo umewakuba kama tsunami kwa sababu ya COVID. Walikuwa wameshasahau kama kuna kufa. Yani hayo ni maneno naambiwa na mwenyeji wangu, tulikuwa tumeshasahau kama kuna kufa. COVID ilipopiga watu wakaanza kufa, imeleta taharuki kwenye nchi nzima, kumbe kifo kipo. Walikuwa washasahau. Umeelewa? Anakuambia yani ikitokea ni kifo, labda mtoto amezaliwa amekufa, unaona, na kwa sababu yani hawataki yani kuamini katika kifo, unakuta maziko ni ya watu watatu tu. Hakuna kuitana wao tukazike. Kwa hiyo unakuta ya kwamba mambo ya kushtuana, oh shangazi kafa, sijui nani hamna. Yani amekufa mtu anazikwa na watu wawili watatu. Wakati mwingine serikali tu, lipa serikali anazikwa huko. Yani wanaendelea na maisha. Kwa hivyo yani vifo anakuambia ni vifo vichache sana. Yani unaweza kukaa kwenye mji hujawahi kusikia kifo.
Wamesahau, wanasema wakati wa COVID ndio wakakumbuka kuna kifo. Kwa wao watu hawaoni sababu ya Mungu. Yani Mungu ukimwambia kuhusu Mungu, Mungu wa nini ataniongezea nini? Ananiongezea nini Mungu? Kwa vijana hawana, yani hawana muda na Mungu. Pesa wanazo, kilichobakia yani ni kujichoma masindano. Ukiangalia wanawake, yani kujibadilisha, plastic surgery. Yani huwezi ukatembea mita kadhaa kabla hujaona mtu amejibadilisha. Huyu yani macho yake yamekaa hivi, yani pesa zipo, hakuna matumizi, wanatumia kwenye nini? Unaona, kwa hivyo ni kujichoma tu masindano, kwenda kufanyiwa mabadiliko. Kwa hivyo akionyesha kaukunyanzi kale kidogo tu kakitokea, keshaenda plastic surgery, keshachomwa sindano, kamerudi, yani amerudi kijana, nani, huku amejiongeza, huku yani midomo inaongezeka, inakuwa kama yani ni vitu vya ajabu. Mpaka unajiuliza, Mungu wangu, hichi ni kitu gani? Sasa wapendwa, wewe huku kuzuri bwana, sikwambie mtu. Hey. Huku kwetu? Hapana, mimi kule siwezi kukaa. Kule nikikaa nitakufa. Maana nishazoea, kwanza nimeshazoea watu. Kule hakuna watu. Tulienda tunajiuliza, nafikiri hii itakatwa, haitokuwepo kwenye nani. We mwandishi sijui nani we. Editor. Hii ninatoa ushuhuda wangu, kwa hivyo itakatwa, haitokuwepo.
Haina shida.
Haya. Kwa hivyo nilipokuwa kule, kitu cha kwanza kilichoshangaza, tuko kule, huoni watu. Yaani mpo kwenye mji lakini hakuna watu, nje hakuna watu. Sisi tumepokelewa, kupokelewa tumeenda tumepelekwa kwenye nyumba. Yaani hakuna kukaa na wageni, ukae na wageni wa nini, fedha ipo. Yaani huku tunajihangaishanga, mgeni anakuja ni mateso. Yaani kule tumepokelewa, mwenzangu tumepelekwa moja kwa moja, tumepelekwa tukaenda tukasalimiana na wenyeji wetu. Wana nyumba kubwa, yani kuna nyumba upande huu na upande huu, katikati kama kuna corridor hivi, alafu ndio unashuka chini. Kwa hivyo wao wanakaa upande ule, sisi tumepewa upande huu. Bedroom mbili, bathroom mbili, kitchen na bathroom na nyumba na bedroom nyingine master kubwa. Zote ni master, lakini hii ni kubwa ambayo sisi ndio tunakaa sasa. Hiyo ni nyumba ya wageni tu wanaokuja wanakaa kule, na sitting room moja kubwa, ina dining, ina kila kitu. Tumeenda kule, yani ukifungua unafunguliwa, tunaanza kuonyeshwa, yani hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, friji imejaa kila kitu unachokijua. Yani machizi ya kila kitu, manani, yani we sema, yani chochote, yani friji imejaa hivi. Ukifungua upande huu mwingine kumejaa, makabati yamejaa manguo na yameandikwa Lydia, kabati lingine limejaa limeandikwa Junior. Yani, kila kitu, bafuni, masabuni, manini, mengine hata sijui kuyatumia mimi, nimeacha huko huko. Yani kila kitu. Tukaambiwa breakfast mnajitengenezea wenyewe. Yaani vitu hivyo vyote kumbe ni kwa ajili ya breakfast tu. Lunch tunakuja kuchukuliwa kila siku. Kuna mtu anatuchukua anatupeleka huku. Huyu anakuja anatupeleka huku. Hivyo siku zote ambazo tumekaa kule. Hakuna huoni watu. Sisi ni watu wa watu. Yaani usipokuwa asikuambie mtu, yani unakuwa kama mgonjwa pamoja na vitu vyote hivyo unaona kama unaumwa. Hakuna watu, huoni watu sababu maisha ni ndani. Hata kazi sababu ya COVID imesababisha watu waanze kufanyia kazi nyumbani. Kwa hivyo yani unakuta ya kwamba mtu ukimuona mtu amechomoka chwa, ameingia kwenye gari ameenda. Lakini watu wa kutembea tembea sijui mitaani nini, huoni watu. Kwa hivyo yani sisi ambao tumezoea maisha yetu ni nje, yani Waafrika maisha yetu ni nje. Choo kiko nje. Nini yani ndio hivyo. Kila kitu, maji nje. Kupika jiko liko nje. Sijui nini nje, kila kitu ni nje. Unakuwa kule unaona kama sijui umefungiwa kwenye jela au unaona sijui vipi.
Mwalimu mwingine akasema sisi wenyewe hata kuoga, yaani unaoga jasho linakutoka. Maana yake kuna kuinama, unaweka.
Kule hakuna cha kuinama wala nini.
Kuna yale manini yale mabeseni yale ndio unajaza maji, unafungulia tu maji yanajaa, kuna yanatoka ya moto, ya baridi yanajaa, yakijaa kuna misabuni kama mana balls hivi unatumbukiza mle, yanageuka rangi. Kama unataka ya kijani leo uogee ya kijani, maji ya kijani, kama mekundu, kama unataka yani linajaa pofu, alafu unaingia wote pale unabakicha kichwa tu. Kwanza una relax, una relax, una relax, alafu ndio unaanza.
Uwepo wa Tanzania.
Acha wewe. Yaani jamani. Jamani sisi tuko mbali. Yaani nakwambia hivyo hivyo yani. Hivyo hivyo kila kitu pale umeacha kendo pale. Kila sehemu ni kendo, kila sehemu ni na makendo menyewe ni yale kama hivi yani.
Sahihi.
I say yani wewe acha tu.
Yesu asije mapema mwalimu, tufanye
Yaani kule, yani kuambia kuhusu Yesu kuja au mbinguni, nikasema Mungu wangu, kama huku wanadamu wanaweza kufanya kitu kama hichi. Maana ukiangalia hizo streets, ukiangalia maua ya kila aina, na huku maua tunayo, lakini ni maua mijiti, hayana maua, hayachanui maua. Kule ukuta maua, yani maua ya pink, blue, yellow, sijui nini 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 kwenye madirisha, kila nyumba kwenye madirisha. Yani yana nani? Yani kuzuri, yani kuzuri, yani mitaani kuzuri. Nimeenda nimerudi wiki hizo zote 2.5, sijawahi kuona hata karatasi moja jiani. Yani karatasi moja jiani.
Mimi nahisi wale wanasema wameota wameenda mbinguni, labda wameota wamefika huko sisi.
Sasa pointi yangu ni hii ya kwamba makanisa hayaona watu, imebaki vile vizee. Sababu vijana yani wamelimilikishwa mali kama ya kina Yoshua, wamemilikishwa mali, wako busy kwenye kutafuta, pamoja na kwamba wana pesa lakini nao wanazitafuta pesa. Na yani ni kutafuta maisha, ni kutafuta pesa. Unamwambia mtu hana muda wa kanisani, hana muda wa kanisani, hana muda yani kwanza hata hiyo Biblia kuisoma, hana muda, hawana muda. Namshukuru Mungu, sisi wenyeji waliotupokea ni watu wameokoka, na hao ndio angalau kanisa lao wamepewa. Hawakuwa na kanisa, walikuwa wanaabudia sehemu nyumbani, lakini sasa kuna kanisa limefungwa, kanisa la wanani sijui hawa makanisa sijui nani sijui, sasa limefungwa, kwa hivyo ndio wamepewa lile eneo, ndio wamechukua kama kanisa, ndio wanaabudia pale.
Methodist.
Wako watu kama 50 hapo, ndio nimekuta na vijana wapo na watoto wapo, yani ndio wanasema hii ndio revival, sisi ndio tunaleta revival, ndio tunaleta revival. Watu wenyewe wanayoleta revival, tunawaombea mapepo, wameanguka mashetani.
nyinyi wenyewe.
Tumeenda pale, hakuna ibada asubuhi kule, hata hao wa revival wenyewe hakuna ibada asubuhi. Asubuhi ibada ni saa 7, kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni ndio ibada. Hakuna mambo ya uamke mapema unaenda kanisani. Kutesana kwa nini? Unatesana nini?
Za huko nani?
Yaani kule ni kuabudu, yani mnaabudu ni raha, yani kuabudu kwao. Lakini roho wanashuka. Yaani unaabudu roho wanashuka. Umeona? Kanisa lenyewe ni yani wanakaa kwenye duara kama hivi, hilo carpet. Hawana vyombo vingi, wana gitaa moja, keyboard, saxophone na nini, violin, basi na drum kama hii ya kwenu ya hapa ya kupiga hivi. Safi. Yaani unaingia hata wewe mwenyewe unajiona kama mchafu, kumbe ndio umevaa vizuri yani. Palivyo pazuri, yani kuzuri. Yani kuzuri yani. Ai. I say, yani jamani nyie. Sasa wapendwa, tusipoangalia tunaweza kukuta na sisi tuko kwenye hali kama hiyo wapendwa. Mungu atuepushilie kabisa yani. Mungu atusaidie. Na kama umaskini ndio unatufanya basi tumtafute Mungu, basi tubakie hivi hivi. Bana wa Afrika labda tunampenda Mungu, inawezekana tukitajirika kama vile na sisi tutamwacha Mungu, basi afadhali tubaki hivi hivi. Wapendwa, ni mbaya. Hali ni mbaya kule kabisa. Wana wa Israeli walishindwa kuwarithisha sheria ya Bwana watoto, na athari zilijitokeza ni kwamba kizazi kilichofuata kikatenda yaliyo maovu mbele za macho ya nani? Ya Bwana. Mungu akubariki, maana he.
Kwa hivyo wazazi ni lazima kuwakabidhi kijiti. Unajua zile mbio za kukabidhiana kijiti eh? Wangapi wanazijua? Mbio za kijiti. Unakimbia zamu yako, unakimbia alafu mwingine. Nilikuwa nazipenda sana, wanaita lile. Nazipenda sana, yani nilikuwa nazipenda. Alafu zilikuwa zinanoga sana. Wale wanakuwa wameanza vizuri, kumbe mtu wa mwisho wa kumalizia sie. Wamempa yule ambaye hajui kukimbia sana. Kwa hiyo unaona anavyopitwa na wengine. Au pale ambapo anakabidhi kijiti, anakabidhi kijiti kimeanguka. Kwa hivyo kuanza kukitafuta. Mimi wajua nilikuwa napenda, mimi ni Mkenya, kwa hivyo napenda hii ndio game yetu wa Kenya. Kwa hiyo napenda sana na nilikuwa mkimbiaji wa marathon kipindi hicho. Kwa hiyo napenda sana yani. Sasa inasema ya kwamba tulikuwa tunasema lazima tuwakabidhi vijiti watoto ili na wao wakabidhi wengine. Kijiti gani tunaongelea? Cha neno la Mungu, kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, wema wa Mungu, wamjue Mungu wetu, wajue sifa za Mungu wetu. Sawa eh? Kwa wale watakaopiga mbio baada yao. Mzaburi pia anasema katika kuhusu hilo. Twende kwenye Zaburi 78 ambayo nilikuwa nataka tusome wakati ule nikasema muda wake bado. 78 Zaburi kuanzia mstari wa pili. Mmoja tusomee. Kama hujaitilia mstari kwenye Biblia yako, naomba kama Biblia ni yako tia mstari kabisa Zaburi hii.
78 mstari wa ngapi?
Mstari wa pili hadi wa tufanye mpaka mstari wa tufanye mpaka mstari wa 8.
Zaburi 78 mstari wa 2 mpaka wa 8, Biblia inasema, na
Na nifunue.
nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu.
Kwa hivyo wao wameyasikia na kuyafahamu, si ndio? Kwa hivyo wameambiwa. Huwezi kusikia bila kuambiwa, si ndio? Kwa hiyo anasema mambo tuliyoyasikia na tukayafanyaje?
Ndiyo. Kuyafahamu.
Tukayafahamu, ambayo
Baba zetu walituambia hayo, hatutawaficha wana wao,
Yaani napenda hiyo kweli jamani. Yaani hilo neno zuri eh?
huku
Yaani hayo kumbe kuna mtu unaweza yani anapokea mambo kutoka kwa baba alafu anayaficha. Lakini anasema hayo hatutowaficha na wanetu. Tuendelee.
Huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao.
Unaona vizazi vinavyofuatana hapo eh?
Wamwekee Mungu tumaini lao.
Haleluya. Wamwekee Mungu tumaini lao.
Wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengenezea moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu.
Kwa hivyo basi matokeo ni yale yale. Kwa hivyo tusipofanya hayo yaliyopo hapo juu, tutakuwa na kizazi kama cha baba zetu hao wa zamani, ambacho ni kina ukaidi na uasi, kisichojitengenezea mioyo yao, wala roho zao haimwamini Mungu. Hatutamani kabisa kuwa na kizazi kama hicho. Mungu atusaidie sana. Mungu atuepushilie kabisa. Tunatamani tuwe na kizazi ambacho kinampenda Mungu, ambacho kimeweka tumaini lao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wanaomjua Mungu wanataka watoto wao wamjue Mungu na kumtumikia pia. Ni lazima na ni wajibu wetu kuumba shauku ndani yao ya kumpendeza na kumtumikia Mungu.
Wazazi wako vizuri sana kuuba shauku ndani ya watoto kuhusu uwe utakuwa profesa, utakuwa daktari, utakuwa sijui nani. Wanawapa na watu wanawaonyesha, unaona fulani, yani wanawapa role model za dunia. Unaona mfanyabiashara fulani, unaona mwanasheria fulani, wewe utakuwa hivi na hivi, utakuwa rais, utakuwa hivi. Kwa hivyo wanajenga shauku ndani yao ya watoto ili wawe mtu fulani au wawe kitu fulani. Lakini je, tunawekezaje kuweka shauku? Shauku ndani ya watoto wetu katika hali ya kumpendeza, ya kwamba mwanangu mpendeze Mungu, shauku yako iwe kumpendeza Mungu, tembea na Mungu, mwambie Mungu, mwambie hivi na hivi, na kumtumikia yeye. Wangapi wanamwambia wewe utakuwa mchungaji? Sababu wakifikiria wachungaji wanafikiria wale wa mateso. Kwani hakuna wachungaji wanaofanya vizuri katika Yesu na wanaendelea vizuri na wamebarikiwa? Kwa nini tusiwape mifano hiyo? Kama basi unaogopa kuwaambia, ingawa mateso nao mazuri, lakini unaogopa awe kama fulani. Mungu atusaidie sana. Twende jambo la nne, namalizia. Jambo la nne, twende la tano, nitakuwa nimemaliza. Sijui saa ngapi saa hizi? Kumbe bado muda. Taendelea, simalizi. Huduma ya watoto, yes. Hamna break. Wewe ukijisikia kutoka toka, alafu rudi, utatukuta. Huduma kwa watoto hufuata mfano wa Yesu. Kwa nini tunamtumikia Mungu? Umuhimu ni kwamba sisi ni Wakristo, wewe ni Mkristo, tunafuata nyayo za nani? Za Yesu, mfano wa Yesu. Ameweka mfano tunaufuata. Wewe ni Mkristo sababu unamfanania Kristo. Kwa kama tunamfanania Kristo, point ni kwamba huduma kwa watoto hufuata mfano wa Yesu. Yesu aliwahudumia watoto, hakuwapuuza. Hakusema mimi na deal bwana na deal na nani? Na watu wazima bwana. Sipotezi muda wangu na watoto. Nishai kuona kwenye mikutano ya Injili. Wangapi wanataka kuokoka na vitoto ndivyo vinakuanga vya mwanzo sababu vinampenda Yesu. Alafu unaona vinasongezwa. Haya, songeeni nyuma, songea nyuma. Songea nyuma. Haya, songea huku dada. Songea huku dada, kaka. Mlete huyo hapo. Haya, songea huku, songea huku. Kuna mwalimu, atawachapa. Songea nyuma ya yaani wanasongezwa mbali. Nafikiri Yesu akiwa mbinguni anajisikiaje? Anajisikia vibaya sana. Anajisikia vibaya sana. Anajisikia vibaya sana. Yeye aliyesema acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa kama hao. Kwa hiyo Yesu mwenyewe katika Agano Jipya tunaona mara nyingi watoto wakiwa karibu na Yesu. Yaani mara zote tunamuona Yesu. Watoto alipo Yesu watoto wapo. Kama ilivyo kawaida yani, watoto hutawakosa yani. Unaweza ukawakosa wanaume, lakini wanaume wakubwa yani wazimu, watu wazima, lakini sio watoto. Watoto watakuwepo tu sababu wanampenda Yesu. Walimkaribia Yesu na kumsikiliza. Katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 42. Mathayo 10:42, Yesu anawataka watu kutambua kuwa anayewahudumia watoto thawabu yake haitampotea kamwe. Pia anataka wanafunzi wake wajinyenyekeze na kuwa kama watoto wadogo. Tuangalie kwanza Mathayo 10:42, mmoja asome.
Nitasoma Mathayo 10:42 inasema, na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
42. Aise, yani Mungu atusaidie. Wajua Ni either tuamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli, au tuseme ya kwamba mengine Mungu Yesu hakuwa anamaanisha alichokuwa anasema. Alisema tu lakini hakuwa anamaanisha. Kuna kitu kama hicho? Darasa. Alimaanisha kila alichokisema. Na kila alichokisema ni kweli. Si ndio?